Ningetaka kuzungumzia jambo moja muhimu sana ambalo limekuwa likitrend nadhani katika mwisho wa wiki iliyopita, ambalo lilikuwa linamhusu binti mmoja ambaye alifanyiwa vitendo vya udhalilishaji na vijana ambao inasemwa kwamba ni askari wa Jeshi la Ulinzi la Tanzania. Kwanza nipende kusema sisi kama tume tunaungana na wadau wengine waliotangulia kulaani kitendo hicho kwa sababu si kitendo cha kiungwana, ni kitendo kibaya sana na ni kitendo cha udhalilishaji kama nilivyosema, na hakikubaliki kwa namna yoyote. Sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tunaona kwamba binti huyo alifanyiwa unyanyasaji na amenyimwa haki zake za ubinadamu wake, utu wake, amedhalilishwa katika utu wake, na vile vile ni kitendo ambacho hakikubaliki kwa sababu kinaonekana kiliandaliwa, na ni bahati mbaya sana kwamba kinaonekana kiliandaliwa na mtu ambaye alikuwa anafahamu kinachoendelea. Kwa hiyo sisi kama Tume ya Haki za Binadamu, kwa mara nyingine tena narudia kusema kwamba kitendo hiki hakikubaliki, lakini vile vile tunaungana na wadau wengine wote ambao wamekilaani kitendo hicho. Sisi tunafahamu kwamba kuna taasisi ambazo zinaendelea kuchukua hatua ikiwemo Jeshi la Polisi, na tunazo taarifa kwamba wahalifu hao wamekwisha kamatwa na hatua nyingine zinaendelea kuchukuliwa. Sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, jukumu letu kubwa ni kuendelea na sisi kufuatilia ili kuona kwamba haki kuhusu binti huyu kutokana na mambo yaliyofanyiwa, haki hiyo inatendeka. Tunategemea kwa sababu watu hao wamekamatwa, basi tunaamini upelelezi utafanyika kwa ukamilifu, na tunategemea kwamba ofisi ya mashtaka itaweza kuwafungulia watu hao mashtaka ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Tunaamini kwamba vitendo hivi havifai. Ni jambo baya sana kwamba katika nchi kama hii kwa miaka mingi tukiamini kwamba watu wanazidi kuwa wastaarabu, lakini wanafanya vitendo ambavyo havifai. Na ni bahati mbaya sana kwamba pamoja na kufanya tendo hilo, ni kwamba hawa wahalifu wameamua kuweka walichokifanya mitandaoni. Nadhani wanastahili kupewa adhabu kali sana kama watakuwa wamepatikana na hatia. Kwa hiyo sisi kama tume, kwa mara nyingine tena, ninapenda kusema kwamba tunaendelea kufuatilia hatua mbalimbali zinazochukuliwa, na tunaamini mwisho wa siku haki itatendeka.